Mama.
Vipi sister?
Safi, pole kwa kuamka kipenzi changu. Kipenzi, nimekununulia dodoki kwa ajili yako tu la kuogea. Utalikuta pale. Alafu unajua ni mtu special kwa ajili yangu tu humu ndani. Huwa nakwazika sana tunavoshare naye dodoki la kuogea. Kwa hiyo imebidi nikununulie.
Ah, okay. Asante sister.
Welcome, unakaribishwa muda wote.
Jinsi mnavyopendana, yani nasikia raha sana. Yaani imetokea hata mimi nimefariki. Pengo langu litazibika.
Mama. Hakuna mtu kama mama duniani.
Ni kweli.
Na wala hawezi kutokea. Nani kama mama?
Najua.
Na hata ikitokea mama ukatangulia mbele za haki, pengo lako litabaki vile vile kama mama.
Kusema kweli mama, nikioga na kipenzi changu hiki, hata mama baba simkumbukagi kabisa.
Jamani.
Kweli mama, nampenda sana. I love you. Akiamua kweli mama.
Yaani nasikia raha kweli nikisikia hivyo. Nasikia raha sana wanangu.
Nampenda sana kipenzi changu. I love you.
Nataka upendo uendelee.
Yeah, mama. I love you so much.
Basi bana, na yeye uzungu mwingi. Mwekee mama chana, nataka aondoke zake bana.
Anaondoka anaenda wapi tena?
Si nimeshaambia mimi nataka kutoka jamani.
Kwani mama mbona unaondoka?
Wanangu. Muda huu.
Na siri kata uagesi.
Wanangu, mimi naondoka. Nawaomba kwanza muiangalie nyumba. Dole gumba mwanangu, naomba unisikilize. Dada yako nakuachia. Naomba umwangalie kama nilivyokuwa namwangalia mimi mwenyewe. Nafikiri unajua. Sitaki azurure wewe. Mtunze dada yako.
Sijali mama yako, imeisha hiyo.
Titi.
Abe mama.
Kakako umemwona eh? Naomba umwangalie kakako. Na kikubwa nasisitiza chakula. Umemwona alivyo kakako eh? Sasa nataka nikirudi nimkute hivyo au zaidi ya hivyo.
Usijali mama. Kipenzi changu ni jukumu langu. Utakuta kananipa zaidi ya hapa.
Nakuahidi.
Sawa, mimi nashukuru.
Leti mkoba msindikize mamangu.
Haya, twende.
Leta mkoba.
Jamani.
Ah, mama, safari njema.
Haya, asante.
Safari yapi mwenzangu?
Ah, mimi naenda kijiweni pale kupiga stori na wanangu akina Mdigo.
Subiri tunaenda wote.
Ah, Tete. Sasa pale mimi maskani napokwenda. Watu wanakula shushu. Alafu ni masela. Wewe unaenda pale kufanyaje? Mimi nilikuwa nakushauri tu mdogo wangu. Baki hapa nyumbani, andaa chakula, mimi nikija na kinda mwanangu.
Leo hapa hapapikwi, hapaliki. Tunaenda wote. Hata kama unaenda kwenye vita ya Ukraine na Kongo, tunaongozana. Shanka jiandae, sawa?
Upendo gani? Upendo mkoni. Usijifanye kama unanipenda kila saa twende wote mwanangu.
Vipi mwanangu heshima? Bwana, yani kwa nimekaa zangu mtaani pale mwanangu jiskati. Gaka kanipigia simu mwanangu. Ushaona bwana, bwana kuna kibumu tarehe 28 hapo. Afu jamaa maisha kweli mimi nilikuwa sielewi. Ushaona kuna kigospel fulani inabidi tukakiue mwanangu. Unajua kitambo hajafanya kazi. Tokea ile show ya FIFA ile.
Ah, unaenda kuua au sio?
Wewe si wa kitambo na yeye mbona atakutaka kuleta?
Au kwa sababu vilasta vimefanana hivi.
Hamna, wewe kwa heshima kitambo, au unataka unipinge?
Hapo je kwa heshima kubwa.
Bwana, bado wewe tu.
Ah, chuma.
Kama kaa.
Bwana kwa heshima kubwa.
Sasa.
Kwa heshima, eh?
Karibu bwana.
Na uwaya.
Ah, kwa heshima. Vipi?
Shosho.
Kama kawaida.
Ah.
Chuma vipi babu? Kila siku ya Mungu tunaongea kitu kimoja yani mwanangu. Maskani na ulimwengu wapi na wapi? Hapa sio disco babu. Wakipita hapa ndo hamna tambeba vipi mchumba wewe? Wajamba maskani chuma.
Umeona jikuta nani? Mimi kokote na kakangu natamba, sio nielewa? Wewe unaona jikuta zombi nini? Au sababu ya vitabu vyako unaovuta? Mimi mwenyewe nakuvuta vile vyako mwenyewe na mikazo kuliko hata wewe. Sio nielewa? Yaani unavyotaka na mimi nataka.
Oya wewe usinipandishe utambi babu. Usinipandishe utambi babu. Oya chuma.
Ndio choo pande unasemaje?
Chuma. Oya chuma. Hizi dharau hizo unakwambia hapa sio disco, yani kila demo anaingia babu. Oya wewe. Leave me alone.
Wewe ni sister yangu mwanangu. Kokote ninapokwenda mwanangu nakuwa naye. Mimi sister yangu hawezi kuniambia mwanangu twende wote maskani, na najua huku kuna wanangu. Hakuna vita mwanangu, hakuna moto mwanangu, hakuna mavampaya wanyonya damu, au si? Nikamkataa sister yangu kwa ajili yenu. Ila kama mnaona sister yangu ndo kaniki mwanangu anatia kiwingu maskani yenu. Baridi mwanangu, mimi namchukua sister yangu tunarudi maskani, sio kesi.
Hiyo nayo tamu, hiyo tamu yani. Tamu kama pipi kifua yani, si unajua inatibu na kuponyesha.
Vipi Tatiana, inakuwaje?
Safi, za siku nyingi.
Kama kaa Mungu ana bless mimi niko poa.
Basi sawa. Lakini mbona siku hizi unakuwa mwongo? Unitafuti, simu zangu hushiki. Una tatizo gani?
Sorry. Ilikuwa sio lengo langu kutoshika simu. Ila kipindi hichi nilikuwa busy sana Tatiana. Sikuwa na muda kabisa wa kuchati chati wala kushika simu kwa sababu majukumu yalikuwa ni makubwa sana.
Ni sawa, ila mimi siamini kwamba ukiwa busy sana unashindwa hata kushika simu yangu. Umebadilika unajua.
Ndio maana nikasema sorry. I think next time nitakuwa mkweli.
Wow, sawa. Lakini unajua ulinikera sana kwa sababu ulivunja promise.
I think sasa hivi hatuwezi kuongea kitu chochote kwa sababu niko na sister yangu. Mimi naomba tuondoke, alafu nitakucheck kwenye phone, tutaongea zaidi.
Make sure unidanganye tena.
Ndio maana nikasema sorry. Lakini next time nitakuwa leo.
Okay, bye.
Dali, hivi upendo wangu uone na kununulia perfume, magodoro, mashuka na kuandalia maji ya kuoga. Vitu kibao nakufanyia. Hivi upendo wangu uone kweli?
Tete,
Abe.
upendo wako kwangu uko dhahiri shahiri, sio wa kuuliza wala kuanza kujaji. Na sio mimi tu, hata majirani na wapita njia wanajua kwamba mimi na wewe tunapendana. Na nikwambie tu kitu, mimi kwa sasa hivi nimeshalemaa kabisa, kwa sababu ni vitu vingi unavyonifanyia, na isije kama nitahama hapa nyumbani nikaenda sehemu ya mbali na dada yangu Tete, nitavipata wapi? Nadhani mimi katika hii dunia tukimtoa marehemu baba yetu aliyotangulia mbele za haki na mama yetu mzazi aliyepo hai, sidhani kama kuna mtu mwingine nampenda zaidi yako dada yangu Tete.
Mimi siongelee upendo huo. Najua utakuwa unahofia hapa nyumbani, ila nakuaminia wewe ni simba, unaweza hata kuenda kwa siri. Najua utakuwa unahofia hapa nyumbani, ila nakuaminia wewe ni simba, unaweza hata kuenda kwa siri. Naongelea upendo wa kimapenzi, nakupenda sana.
Sipendi dharau unazonionyesha. Tambua mimi ni kaka yako. Unawezaje kuingia chumbani kwa kaka yako ukiwa namna hii, ukiwa umevaa mavazi ya namna hii? Unanivalia nguo fupi, mimi ni hawala yako, mimi ni mchumba wako. Sasa sikia. Naona huu upendo nao kuonyesha unajisahau na labda mimi ni mpenzi wako au ni mchumba wako. Mimi ni kaka yako. Tangia leo, yani sasa hivi ninapozungumza na wewe, ni marufuku kuingia chumbani kwangu tena ukiwa umevaa vinguo vya ajabu kama hivi. Sipendi uingie chumbani kwangu ubadilishe mandhari ya chumba changu. Mara umeniletea godoro jipya, mara umeniletea shuka, si umenunua mto, si umeweka maua, sitaki. Wewe sio mama yangu. Wewe sio baba yangu. Kama ukiwa na shida yoyote, mwambie mama. Na nilikuwa nikikwambia mara nyingi, lakini ulikuwa mkali. Ili kukuonyesha kwamba niko serious na sitaki tabia chafu za kwako. Yes. Yeah. Nimekutandika kukuonyesha kwamba sipendi upumbavu wako. Toka. Toka. Toka bwana na visamaki vyako. Nitakuua mimi wewe. Laana suma kai. Wewe mtoto na wewe shetani, wewe una nini wewe? Unaona mimi ni kakako, tumefanana kila kitu hadi rangi. Hiyo kama ndio ya kwa haha, you know me, you know why. Wewe una nini wewe? Unalana wewe. Kunguru wa Msumbiji, wewe unajifanya mchawi mgeni, sisi tumerogwa na wachawi wenyeji. Tushakubuu. Na nitamwambia mama upumbavu wako wote unaofanyisha kuchoka mimi. Unataka kuniingiza mkenge, mimi stopa wewe, mimi na akili wewe. Mwanga mgeni wewe, sisi tusharogwa sana na wenyeji. Tete, mdogo wangu, mimi nakupenda sana. Nakupenda sana tena zaidi ya sana Tete. Na unalifahamu hilo. Lakini mdogo wangu, njia unazotaka mimi nipite siwezi. Siwezi kupita njia hizo. Kiukweli mimi nina hisia. Tena nina hisia sana tu. Lakini kwako sina hisia za mapenzi.
Mimi nina hisia za mapenzi juu yako. Sijaanza jana wala juzi, dari kama hujajua hilo. Na isitoshe hata nikiwa shule huwaga mna ninachokielewa zaidi ya kukumbuka wewe. Ndio maana nilikataa kwenda bodi ili niwe nakuona masaa 24 hapa nyumbani. Tafadhali naomba upokee hii pesa.
Hizo pesa ni za kazi gani? Ni ya nini?
Naomba upokee kwa ajili yangu please, kama hutojali.
Napokea, lakini uniambie ni za nini.
Hiyo pesa nilokupa Najua unahofia hapa nyumbani kwa heshima yetu na ya mama pia. Hiyo pesa nilokupa nahitaji siku na muda wote ukiwa free. Kwa tafuta eneo lolote, mimi niko tayari kwa ajili yangu na wewe.
Je, wapeleka salamu, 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 mwambie amenipa maumivu, maumivu, maumivu. Najaribu kumeza na tena, mapenzi yana maumivu, ndani kwa ndani yanapenya.
Tu.
Oh no, oh no, unanitetemeka kwa sana, nahisi naishiwa nguvu, ni bora ungenipata tazali, najikuta kwenye ajali, ajali ya moyo, ya moyo, oh ya moyo.
Aiwa sasa. Aya. Utalia nyimbo kali. Nyinyi mna balaa.
Si salama hali yangu, hali yangu mbaya, mwambie ajue hali yangu mbaya.
Nyinyi mna balaa.
Si salama hali yangu, hali yangu mbaya, mwambie ajue hali yangu mbaya.
Nyinyi mnaimba.
Au unavyopita wewe sasa nisikie. Twende.
Ami niimbe tena?
Twende, pita na pita humo.
Atakupoteza.
Twende.
Hapo. Nasubiria kodi hapo. Hiyo hapo inadondoka hiyo.
Ehe.
Hiyo. Kantisa bitusi kwako mimi niko mahututi, twende kwenye pari undo tena wakati, chagulia shati suruali na puti, mami usinivute shati, basi twende tukapare. Tatizo ni nini? Wai twende na wakati, usosikia njaa kupe juice na chapare, ukifika kwenye pare kwanza tukapate ranchi, ukitaka wali ugali au machichi, baby nitakupa vyote, ugali na parachichi. Oya!
Umetisha.
Tunaondoka. Oya, mnalipa kolabo?
Wewe
Yeah. Ni mna hela, mimi siwawezi, mtanikataa nyinyi.
Unasikia mwanangu? Endeleeni kuimba na kuja. Bwana ongea na sister yangu, sawa? Endeleeni mwanangu kuimba hiyo hiyo.
Hali yangu mbaya, mwambie ajue hali yangu mbaya.
Mdogo wangu, umewaona wana? Hao ni hatari. Dunia ya sita, yani au dunia ya Satani. Hatari. Na nyimbo zao unavyozisikia, muda sio mrefu wanaenda Wasafi. Sikia mwenye shati. Unasikia mwenye shati la kung'ang'ana la vyumba hivi. Huyo ni hatari. Huyo alikuwa anakaa chumba kimoja na Jay Melody ghetto kabla hajatoka. Kwa hiyo anajua nyimbo zote kuimba kama Jay Melody. Sasa sikia mdogo wangu, mimi nakujua. Na mimi ninavyokupenda mdogo wangu, sipendi kabisa usononeke au ujisikie vibaya kati ya wale wawili. Tete, kama kuna hata mmoja wapo ushampenda, niambie mimi kaka yako. Wale ni washikaji zangu, wale ni wanangu. Nisikilize basi usichati. Wale ni wanangu. Nitaongea naye yeyote ulompenda. Lazima akukubali. Wewe enjoy na wewe mdogo wangu. Hatari.
Kwa hiyo unikuadia?
Sio kukuadia bwana. Mimi ni kaka yako kipenzi na mimi natamani uwe na mtu hasa mwenye hela afu msanii. Na mimi na enjoy kama shemeji. Mimi ni kaka yako kipenzi. Napenda nikupe furaha. Wana hela wale. Mimi sipendi mdogo wangu uenjoy, uende huko ma beach boy, uende huko ma Serengeti Lite, sio manini. Mimi nakutafutia amani mdogo wangu, hao hatari.
Nataka ni enjoy. Nitaenjoy endapo nitakuwa na wewe. Sio, unielewa? Wewe ndio furaha yangu na amani yangu katika maisha yaliyobakia.
Tete, sikiliza. Mimi ni kaka yako. Na ndio maana nahangaika sana upate mtu, hata mimi na hamu ya kuitwa shemeji. Unaona wale hapa hamna kakako, hamna mjomba wako, hamna si baba mdogo, hamna laana yoyote. Ndio maana nakuhangaikia, ukiwa naye unatulia, hata Mungu anapa baraka. Mimi ni ndugu yako.
Hivi kipenzi, nikupendaje ujue kama nakupenda? Yaani nionyeshe kwa vitendo gani ujue kama mimi nakupenda? Nikwambie kitu. Wale kweli ni wazuri, wana muonekano, wana mvuto kuhusu wanaume simu wote, mwanamke yoyote atakayewaona wale atawapenda. Ila tatizo moyo, yaani moyo wangu ndo unakupenda wewe. Na hisia zangu zimekota kwa ajili yako.
Sasa ina maana kweli, yani eti mimi nimewaleta angalau ukiwasikia wewe mwenyewe utampenda mmoja wapo. Sasa mimi zote nilivyowaleta, kwa hiyo niwaambie waondoke, hujawapenda.
Tena unachelewa, mlango mweupe.
Ah, basi huyu aliweka kifuli huyu au chembamba ama kirefu una kicheke cha mwenyewe. Taratibu. Au
Sitaki, nakupenda wewe tu. Haya, unaweza kaenda. Nenda, unasubiri nini?
Si salama hali yangu mbaya, mwambie ajue hali yangu mbaya.
Sasa tuongelesha wewe.
Wazima mwanangu. Kwa fresh wanangu. Kwa hiyo mimi naomba muondoke, nitashtua siku nyingine.
Mbona ghafla ghafla, alafu hujaondoka hivi?
Babu, wewe nielewe, tu nyie ondokeni, nitashtua nyie wanangu. Nyie ondokeni tu, nitashtua siku nyingine. Samahani kama nimewakwaza. Ila
Sorry bro, unajua hatujakuzoea hivyo. Mbona tumekuja kwa furaha tena umebadilika ghafla?
babu, ndio hivyo, nyie ondokeni.
Poa, tuondoke mzee.
Basi poa.
Vipi mwanangu, mbona kama
Chuba vipi? Mbona kama maji yanaona mvua yani? Unatema mate mbele afu unafikia nyuma. Sisi tunajua shikona punda mateke afu sio vitu vyako kabisa yani.
Chuma la mambo yake tuendelee bwana kunipa vibe. Kula shushu bwana kubwana unenepe. Cha dada chuma la mambo yake.
Ule msondo mwanangu.
Kula shushu mwanangu wewe unenepe. Kula shushu mwanangu bwana usikonde. Kula shushu. Kula shushu. Kula shushu mwanangu bwana unenepe. Kula shushu mwanangu tena usikonde. Kula shushu mwanangu tena usikonde. Kula shushu.
Acha, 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 unataka kufanya nini? Acha ujinga bwana. Wewe nini wewe? Wewe Tete wewe. Unataka kufanya nini?
Mama niache.
Tete. Unafanya vitu vya kijinga wewe Tete, wewe inakuwaje wewe?
Mama niache. Mama niache.
Sasa nikuache nini sasa? Unakunywa bia hizi wewe, tangu lini unakunywa bia na unataka kumeza baada ya kujua kwa nini?
Mama niache. Vitu vingapi nimekuonyeshia humu ndani? Usamani gani naokupa kuliko mama.
Sikiliza. Nisikilize. Tete, nisikilize. Nisikilize basi, nyamaza.
Au unachokuniambia nikakusikiliza ba.
Ah, sikia.
Sikia, leo zamu yangu mimi utakaosikiliza. Utakaosikiliza mara mbili. Usema mimi si mdogo wako. Ni kaka yoyote. Yuko radhi afanye kitu anachokitaka mdogo wake. Wewe kaka gani unashindwa? Wewe kaka gani unashindwa kutimiza wajibu wako? Nikwambia mara ngapi kama nakupenda? Nikwambia mara ngapi?
Sitaki kusikiza na tena ongea. Leo nimeamua. Vitu vingapi nakufanyia? Nakununulia magodoro, kununulia nini, lakini huoni thamani yangu. Huoni uwepo wangu kweli. Sasa leo na ilani hata ile siku tunazaliwa pamoja. Na ilani.
Teti, nisikilize.
Sitamani ungekuwa ndugu yangu, sitamani.
Teti, nisikilize.
Sitamani kuona ndugu kama wewe. Sitamani kuona kaka kama wewe, niachia.
Nisikilize basi Teti. Nisikilize.
Sitaki kusikiliza.
Nisikilize basi. Ona.
Sitamani kuona ndugu kama wewe. Natamani kufa, sitazaliwa tena, sitakuwa ndugu yako.
Nisikilize basi.
Natamani kufa, sitazaliwa tena ndugu yako.
Nisikilize basi Teti. Nisikilize mimi, nisikilize mimi basi Teti. Nisikilize basi. Nisikilize. Ina maana unataka kutoa uhai wako kwa ajili yangu, si ndio?
Sikia, mwambie mama kirudi anisamehe tu.
Hebu acha ujinga.
Sikupanga kujiua.
Nisikilize mimi. Sikilize basi. Nisikilize mimi basi. Unataka kujiua kwa ajili ya penzi la kaka yako, si ndio? Sasa sikia. Mimi siko tayari kupata dhambi ya aina hiyo kuliko kupata dhambi ya kumuua mdogo wangu. Basi mimi nakupa unachokitaka, najua baki hai. Sawa. Pote ya pote, kama ni dhambi nipate, kama ni laana nitapata. Mimi nakupa unachokitaka. Ili mdogo wangu nikabaki hapa. Twende chumbani. Twende chumbani. Nyanyuka. Hebu achia, achia mimi. Achia.